Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mwalimu Yanga, nyungu ya mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Tuko naye hapa bwana, baada ya maiti kufufuka. Marehemu amefufuka.
Hapana, sio kauli nzuri hiyo.
Sio kauli nzuri.
Kwa sababu unavyozungumzia No.
Au maiti imepiga chafya.
Zote sio kauli nzuri kwa sababu ni kama kuivunjia tu heshima klabu ya Yanga.
Sijasema Yanga.
Umesema kwa sababu hapa tuna discuss ya mechi kati ya Yanga na Namungo, lakini of course na mimi niwaambia tu kwa sababu leo mechi itakuwa ni mechi muhimu sana.
Nimesema maiti. Ndio.
Na mechi ambayo nimesema Tanzania na Afrika kwa ujumla watafurahi.
Ndio.
Na Afrika wamefurahi. Mechi iko ni nzuri sana katika zote pande mbili. Mechi ya leo hatujamfunga tu Namungo, tumefunga timu tatu.
Mwalimu.
Narudia tena, yani leo tumefunga timu tatu. Amefungwa Simba Sports Club, amefungwa Azam FC, amefungwa na Namungo. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Namungo kwa kiujumla mlezi wao ni Simba. Kocha wao Mgunda ni Simba. Beki wao ambao wanamtegemea Erasto Nyoni ni Simba. Beno Kakolanya ni Simba. Meddie Kagere ni Simba. Kwa mtazamo huo maana yake tuliwafunga Simba. Tumewafungaje Azam? Mdhamini mkuu wa Namungo ni Azam Max. Kwa maana yake tumempiga Simba, tumempiga Azam na tumempiga Namungo. Kwa leo tumewafunga timu tatu katika uwanja wa Namungo Ruangwa. Lakini kwa kiujumla ukiangalia mechi kwa kiujumla, vyote kwa kiujumla. First half Yanga walitengeneza nafasi nyingi sana. Yanga walimiliki mpira asilimia 57, Namungo asilimia 45, 43. Yanga walitengeneza kona, kona zipigwa kona tano. Yanga walitengeneza nafasi katika first half, shoot on target Yanga 4, Namungo hawana hata moja. Kwa kiujumla ukiangalia kwa asilimia kubwa first half ambao tukupata matokeo, tulimiliki mpira kuliko Namungo. Ikaja second half, na wewe uliona, mimi nishakwambiaga hakuna kiumbe ambaye mwenye thamani katika football kama Clatous Chama. Chama anaingia, unaona kazi anazozifanya. Unaona combination kati ya Clatous Chama pamoja na Kennedy Musonda. Unaona ile pasi ya upendo ambayo nasema ya kiungo bora ambao mimi naamini katika viungo wagumu ambao wapo katika za Tanzania ni lazima mzungumze Max Nzengeli. Ni mtu ambaye anavuja jasho katika mechi yaani kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 70 ambao anatoka anavuja jasho. Atengeneza nafasi, anamwingia Kennedy Musonda. Kennedy Musonda huyo ambaye tunasema ni top scorer katika mashindano ya AFCON, katika kufuzu AFCON amefunga goli 4. Kwa ni mfungaji ambaye anajua kufunga goli, anakiwa nafasi na Max Nzengeli anafunga goli ambao tunaita goli la msimu ndani ya mwezi wa 11. Siwezi kusema goli la msimu ndani ya kikuta Tanzania, lakini ndani ya mwezi 11 unaona wapata goli bora. Lakini vile vile unamuona kazi ya Clatous Chama, kazi anayofanya. Yaani Pacome Zouzoua Zidane wa Afrika mwenye bongo mguuni, anaanzia kwa mwanzoni huku kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, anapewa pasi kabla hajafika nusu ya uwanja, anachukua mali anampa Clatous Chama. Anampa Clatous Chama, huyu Pacome anaanza kukimbia, yani ule uwanja kwa sababu una mita 100, yani anaanza kukimbia zaidi ya mita 80, anakimbia, anamuona Clatous Chama, anamwelekeza Clatous Chama, mimi nakimbia huku. Chama anachukua mali, anachungulia, kuna nafasi ya anaweza kumwekea Kennedy Musonda, lakini Chama anachukua, anafinya, anaweka hivi, anamwekea Pacome Zouzoua Zidane wa Afrika, anafunga goli. Kipa wao Beno Kakolanya amebana katika engo ya kwanza, anajua tu huyu Pacome Zouzoua hawezi kupiga hapa, atapiga kule. Pacome anapiga hapa hapa kuna mshono. Goli la pili tumepata, tumecheza mpira mkubwa mno. Na hii ndio timu ambao wana Yanga wameona kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Tumemiliki mpira, wachezaji wamevuja jasho, na sisi tuliwaambia tunaenda Namungo, tunaenda kama tunaweza kumfunga Simba. Namungo ni nani aweze kutuzuia?
Mwalimu, umemisi kuisifia Yanga.
So kuisifia huo
Ulikuwa umemisi kidogo.
Huo ndo kweli.
Ulianza kuwa mchambuzi.
Unajua kitu kimoja, huo ndo ukweli kwa sababu yani unaona zile burudani, unamuona kama mte Duke Abuye. Unajiuliza ameumbwa kucheza namba 8 au namba 6. Kwa sababu muda mwingine ametoka Dickson Job. Anaenda Duke Abuye anacheza namba 4 ambaye anacheza kwa viwango vikubwa zaidi kuliko hata Fonisha Malone jinsi anavyocheza pale Simba. Kacheza kwa hali ya juu, kiwango cha juu kabisa. Unamuuliza huyu binadamu ni namba gani ambao ukimpa atafiti zaidi. Kila namba unampa anacheza kwa kiwango kikubwa mno. Kacheza namba 6 jiko la chini, kafanya kazi kubwa mno, akaja namba Kaja namba 4, kacheza kwa kiwango kikubwa mno. Mashabiki ambao wamelipia kingamuzi cha Azam leo wamepata burudani kutoka kwa Duke Abuya. Mkenya yule anajua mpira kupitiliza, ni mtu ambaye mwenye maarifa mguuni kupitiliza, kacheza kwa viwango ambavyo kama makocha wanaweza leo kusajili, wanaweza kusema Duke Abuya ni namba 4, kumbe Duke Abuya namba yake halisia ni namba 8, jinsi alivyocheza leo. Umemwona Komen. Komen ndio ule goalkeeper ambao wote hawa au huyo ndugu yako huyo walikuwepo
Kamara.
ana vingi sana vya kujifunza Komen, kwa sababu kuna muda fulani
Spider-Man.
ndio huyo ambao amepeka Tanzania katika AFCON. Ndio nataka nikwambie, ndio huyo ambao umesema Spider-Man, ndio huyo ambayo Max Nzengeli anapiga bao la tobo, si unanielewa? Ndio huyo ambaye sasa nimemuona Komen, kuna vitu ambavyo kama Pimpin Kamara anatakiwa ajifunze. Kwa sababu Komen akichukua mali kwanza anaweza kupoza. Komen kuna mpira mmoja alidaka kwa mkono mmoja hivi. Nikasema mama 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 mama. Ha, mambo ya Jigidi anadaka hivi. Kuna vitu ambavyo kuanzisha mashambulizi unaona, kupanga mabeki, jamaa anajua kudaka yule hatari. Sasa yule mimi nashangaa national team Haiti. Goalkeeper yule amecheza nusu finali ya kombe la shirikisho msimu uliopita Saudi Federation akiwa na EF na Yanga. Au sasa Yanga inapata goli dakika za mwishoni. Anafanya kazi kubwa sana. Nani katika nchi hii tuna matajiri ya magolikipa wengi sana. Komen manake ni bidhaa ambayo inahitaji tu kusafishwa, ni dhahabu ambayo inahitaji kusafishwa iweze kuuzwa. Ni goalkeeper ambao hizi timu zingine ndogo ndogo, sio kama Simba, sio Azam, sio hizi timu zako, sio Geita, sio Tabora. Komen anakuwa nafasi ya kwanza, anadaka au wengine anakaa benchi, kwa sababu quality ya Komen ni goalkeeper ambaye ni tishio, ni goalkeeper ambaye leo tumeenjoy sana Watanzania.
Bwana Jean Otos Baleke, watu wanaendelea kumiss kwenye uwanja. Kwani Baleke kuna shida gani? Au kocha Gamondi hakumuelewa.
Kwanza huyu ni kocha ni mpya. Ngoja kwanza, huyu ni kocha ni mpya.
Ramovic naye hamuelewi.
Yaani huyu ni kocha mpya. Ana mechi ya pili. Kile kikosi akikaa nacho kama mwezi mmoja na nusu, alafu anza kusema mbona pati nafasi. Leo manake kocha mpya akija, kila mchezaji ambaye yupo ni lazima avuje jasho, kwa sababu anataka kumuonesha kocha mimi na kitu tofauti. Ndio maana leo umemuona Jonas Mkude ameingia, umemuona Sheani ameingia, umemuona Prince Dube anaanzia benchi anaingia, ameanza nani? Ameanza Kennedy Msonda. Kwa ni kocha mpya maana yake mabadiliko. Ingekuwa ni mechi kama 7 au 8 ndio anaweza ungesema mbona Jean Baleke Bundesliga mbona acheze? Lakini ndio kwanza mechi ya pili na Ramovic ameonyesha ubora wake. Kocha bwana yule kocha anajua bwana.
Mwalimu, leo mwalimu una vibe.
Hakuna mtu mwenye ndevu akawa fala. Baraka.
Ulimisi kuchekelea Yanga, ulimisi.
No, unajua kwa sababu gani? Na mimi niwaambie Tanzania
Mlikuwa likizo kidogo.
kama inawezekana Yanga msimu uliopita alifungwa mechi 2 akawa bingwa. Na msimu huu ligi kuu amefungwa mechi 2, kwa nini asiwe bingwa?
Ah, mwalimu.
Ndio, mimi naamini kwa sababu hapa difference ya pointi moja. Aja huyo ndugu yako wewe unasema hiyo ambaye katika mechi 4 Simba mechi 4 amepewa penalty. Kwa leo nyinyi wachambuzi anatakiwa waambie kuwa huyu Simba jinsi anavyoelekea huyu maana yake anaenda kupotea kwa sababu ushindi wake ni wa penalty. Ashindi ndani ya dakika 90 kama Yanga jinsi anavyoshinda. Yaani anakufunga magoli na anamiliki mpira. Lakini mechi za Simba zote, chukua mechi na Pamba, unaona kabisa Pamba anatia goli, refari anakataa, Simba anapewa penalty. Mechi na Dodoma, Simba anapewa penalty. Mechi na hawa vibonde Bravo, Simba anapewa penalty. Kwa ushindi wake wa penalty, kwa tafsiri yake nini? Tafsiri yake kama mwamuzi akiamua kuchezesha haki, maana yake hawezi kupata penalty, maana yake hawezi kupata ushindi. Ni dalili kuwa watuambie wa Tanzania kuwa hawa ambao wanajifichia kwa Yanga ambapo tulivyoporomoka kidogo, wao wakajifichia kwa matokeo ya penalty, waambie mwenye mpira wake amekuja. Icon wa mpira wa Afrika, icon wa mpira ligi kuu Tanzania bara amekuja kwa kishindo. Leo tumeshinda katika ushindi mkubwa, magoli ambao dunia nzima amefurahia, hakuna tena Mungu alifungwa amefurahia, hakuna mtu yoyote ambaye amelalamika kwa sababu wao wanashinda goli za penalty. Ndio maana ilivyotokea ni nini? Walijua timu yao ya mchongo mechi yao na Singida wakaiondoa kwa sababu ndio walikuwa wanaenda sehemu ya kwenda kudondosha point. Wakaondoa kwa maksudi ili tu wasidondoshe point, ili watengeneze kikosi. Kama kocha mwenyewe Fadlu anasema Simba hii ni mbovu, mimi naitengeneza, wewe ni nani unasema ni nzuri?
Na leo wote wana Simba wamekaa pembeni, hawajui kama walikubaliana kwa tunatengeneza timu. Sio, unanielewa? Yaani walikuwa wanaanza ligi kuu wanasema tunatengeneza nini? Timu. Baada tu ya Yanga kupata hayo matokeo, wanasema wanataka ubingwa. Tuwakumbushe waje katika mstari wao kuwa wanatengeneza nini? Timu. Kwa ukishika nafasi ya pili, ya tatu, maana yake bado wanatengeneza timu. Ndio maana Fadlu wenyewe akasema hata wachezaji wangu hawana uzoefu katika mashindano nini ya shirikisho, kwa sababu wachezaji ni wageni.